Pamoja na kuwa tunaendelea kushirikiana na wadau ili kuhakikisha kwamba magonjwa haya yanaondoka kabisa hapa nchini, lakini juhudi zinaonyesha kwa kushirikiana na wadau wetu kwa mwaka 2024 tumeweza kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza, tumeweza kutoa dawa kinga tiba na kudhibiti na kutokomeza magonjwa hayo kama ifuatavyo: Watu 257,358 kati ya watu 265,217 walipatiwa kinga tiba za kutokomeza ugonjwa wa matende na mabusha kutoka kwenye halmashauri za Mtama na Mtwara Mikindani, na tunashukuru sana tuliweza kufanikiwa kwenye jambo hili kwa asilimia 97. Na hizo ni juhudi kubwa sana ambazo tunajivunia. Lakini watu 5,462,851 kutoka katika halmashauri 24 walipatiwa kinga tiba ya ugonjwa wa usubi na ilikuwa ni sawa na asilimia 85. Kwa hiyo ni jambo pia la kujipongeza sana. Lakini watu 1,603,425 kati ya watu 1,967,143 kutoka halmashauri 7 za Ngorongoro DC, Monduli DC, Longido DC, Kiteto DC, Simanjiro DC, Mpwapwa DC na Kalambo DC walipatiwa kinga tiba za ugonjwa wa trakoma, ugonjwa huo wa vikope, na tulifanikiwa kwa asilimia 82. Na kati ya hao watoto wenye umri wa kuanzia miezi 6 hadi miaka 14 ilikuwa ni 300,488. Na watoto wenye umri wa kwenda shule, yaani umri wa miaka 5 mpaka 14 walikuwa 9,896,694. Na hawa walengwa waliweza kupatiwa huduma ya kinga tiba ya ugonjwa wa minyoo ya tumbo, ambapo hadi kufikia Disemba 2024 asilimia 88 waliweza kumeza kinga tiba za ugonjwa wa minyoo na tumbo, minyoo ya tumbo. Tumetoa elimu ya kutosha kwa wananchi jinsi ya kujikinga na magonjwa haya kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, lakini tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuandaa kambi ya uzinduzi kwa ajili ya kutoa huduma ya kupima magonjwa haya yaliyosahaulika, na kambi yetu ilijihusisha zaidi katika kupima wagonjwa wa macho na hasa wale ambao wameathiriwa na tatizo la vikope. Lakini vile vile tumeweza kutoa huduma ya usawazishaji, kufanya upasuaji wa usawazishaji wa vikope kwa wale ambao tuligundua wameathirika na kuwa na tatizo hilo. Na mwaka huu tuliamua kuweka kambi wilaya ya Nanyamba Town Council, na kambi hii imefanyika katika eneo la Nanyamba mji mkoani Mtwara. Tumekuwa tukifanya maeneo tofauti tofauti kila mwaka Kwa hiyo mwaka huu tuliamua kwenda Mtwara.